Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusu Diamond. Ana nyumba ngapi? Kwa nini ananunua magari ya kifahari sana alafu ile nyumba ambayo anakaa maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania amepanga na vitu vingine vingi kama hivyo. SallamSK kupitia kipindi cha The Switch amefunguka mambo mengi sana na kusema kwamba ile nyumba ambayo Diamond Platnumz anakaa hajainunua kwa sababu ni nyumba fulani ndogo sana, na huenda kuna nyumba kubwa nyingine ambayo anaijenga ukiachilia mbali zile ambazo anazimiliki. Nadhani alituonyesha kuna ile ambayo iko Sinza na nyingine tunaambiwa kwamba sijui ziko wapi na sehemu nyinginezo huko. Tunaambiwa kwamba Mwamba ana mijengo yake huko. Sasa kwa nini anakaa kwenye ile nyumba ya kupanga alafu ananunua magari yenye thamani ya zaidi ya bilioni 2 na zaidi, wakati ile nyumba ambayo amepanga inauzwa kama bilioni 1 hivi na nusu? Sallam anakuambia kwamba ile ni nyumba fulani ndogo sana, that's why Diamond hajataka kuinunua. So amekaa pale muda huo akiweka mipango yake mingine sawa, na ametujuza kwamba ukiachilia mbali hizo nyumba zake nyingine ambazo anazimiliki, lakini pia amenunua kiwanja ufukweni kabisa mwa bahari. Ana plot yake ambayo iko beach, iko maeneo ya beach, ni beach plot jamani, ni mkwanja mrefu kweli kweli. Yani kupata kiwanja pembezoni kabisa mwa bahari, kiwanja ambacho kiko maeneo ya beach, jamani, ni mkwanja mrefu tena mrefu kweli kweli. Kupata plot ambayo iko beach waga ni mkwanja mrefu kweli kweli. Ndio maana huwa unaona watu wengi ambao wamejenga karibu kabisa na bahari au ufukweni mwa bahari waga ni wale ambao wanamiliki mahotel, lakini kukuta mtu wa kawaida akajenga pembezoni kabisa mwa bahari ni kisanga, cause hizo plot zao waga wanaziuza kwa gharama kubwa sana. So Diamond unaambiwa kwamba tayari amekwisha nunua kiwanja pembezoni kabisa mwa bahari, alafu maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, hapa hapa, sio Kigamboni nje ya mji wala wapi, hapa hapa katikati ya mji Mwamba unaambiwa kwamba kanunua kiwanja ambacho kiko ufukweni kabisa mwa bahari. Ni gharama kubwa kweli kweli. Hebu msikilize hapa SallamSK akifafanua vitu vingi ambavyo pengine ulikuwa unatamani kuvisikia, then nitarudi.
Kununua magari ya kifahari, private jet and stuff like that. Nadhani hizi comment unakutana nazo hizi.
Comment za kutana nazo nyingi sana kwenye swala la nyumba. Sawa. Mimi naomba nitafutie nyumba ya bilioni 3. Bilioni 1 haitoshi.
Asante.
Sasa kama bilioni 1 unaniambia tunamiliki gari, nitafutie bilioni 3.
Mendez.
Nitafutie nyumba. Wewe nikwambie kitu kimoja, kila mtu ana dream house yake, anataka nyumba iwe katika mazingira gani.
Oh yeah.
So I think hapa kwa Tanzania bado hatukuwa na ule upeo wa kununua kutengeneza nyumba kama wenzetu labda South Africa au Marekani au at least hata Nairobi hapo. Kuna mavila tayari yashatengenezwa, unajua kabisa hii kutakuhamia unahamia.
Yeah.
Umeelewa vizuri, ambazo zina space kubwa. Sasa nyumba kama ile anaokaa sasa hivi, mimi mwenyewe namlaumu. Nyumba haina hata parking.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri? Haitoshi, maana gari zimepaki za kwake, wageni wakija wanapaki nje.
Nje.
Yaani peka paki gari yangu mimi ni side mirror kweli?
Oh yeah.
Haya biashara ina hii kwa kweli nitafute nyumba bilioni 3 nitamshauri.
Oh yeah.
Yeah, kwa kweli kwa sasa hivi no 1.2, kwa sababu at the end of the day nashukuru labda ameshanunua beach plot ambaye hapa hapa Dar es Salaam, ambaye sasa anataka kujenga dream house yake.
Sio 1.2 billion. Oh yeah.
So ufukweni, which means that akikaa atatengeneza kile anachotaka ndani.
Kiwanja ufukweni.
Umeona kuwe na home theater, sio?
Oh yeah.
Sasa nyumba hata home theater haina. Ukiingia sitting room hiyo unakutana wewe, mama yako, sio nani.
Wapi hapo?
Si hapa anapokaa sasa hivi.
No, hiyo beach plot wapi hiyo?
Hiyo plot beach Mbezi.
Hapa hapa Mbezi.
Oh.
Yeah.
Na so far mpaka sasa hivi ujenzi umeanza au ndo kwanza
Ujenzi bado hujaanza, ndo kwanza kiwanja kimepatikana.
Okay.
Oh yeah.
Okay.
Na ndio ambapo inasemekana kutoka kuna yacht pia pembeni.
Hayo mengine ya yachi siwezi kuzungumzia kwa sababu hamna yachi. Lakini uwezo wa yachi kufika upo.
Okay.
Nadhani kwa sababu Sallam ni manager wa Diamond, that means kuna vitu vingi vya Diamond atakuwa anavijua kibiashara. Watu wamekuwa wanaulizia sana kuhusiana na Wasafi Tower. Sisi ambapo picha ilionekana watu wakawa wanaona kwenye mitandao ya kijamii, lakini mpaka sasa hivi bado watu hawaoni vitu vikitokea. As long as uko hapa leo unaweza uka clear the air kuchana kuhusiana na Wasafi Tower.
Hivi jamani, kuna nyumba inajengwa hata nini, towers zinajengwa, kuna matawa mangapi hapa yako yanachukua hata miaka 5. Hivi tunataka mwaka mmoja tumalize kila kitu. Tumekuwa na dini.
Mtawaua jamani.
Mtatuua jamani.
Mwaka huo Rolls Royce, mwaka huo Cadillac, mwaka huo.
Tupeni muda basi at least. Mnataka Cadillac, mnataka Rolls Royce, mnataka ndege, mnataka nini? Kila kitu chote wakati huu kwenda subra.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri eh? Hata Rome haikujengwa kwa nini?
Kwa siku moja.
Oh yeah.
Kwa siku moja. Hebu tugane nafasi katika mazingira haya. Hata Mheshimiwa Rais hapa juzi ametoka kuzungumza.
Yeah.
Watu wanataka kila kitu wambebeshe kila kitu. Jamani, Rais anaendesha watu milioni 60.
Anasema tunaenda vitu kwa awamu.
Oh yeah.
Ikiwa rais wangu wa nchi hii anasema vitu vinaenda kwa awamu, sisi ni nani? Tukaenda kubishana tufanye vitu vyote kwa wakati mmoja. Ah! Hebu tupeni nafasi.
Talking about hayo magari ambayo umeyasema hapa, ulishare video clip kwenye Insta story yako na ukamkaribisha.
Yeah. Yeah.
Kwanza ulikuwa unampongeza Diamond kwa Rolls Royce, lakini pia ukamkaribisha ukamwambia karibu kwenye msafara, alafu pale parking lot yako ambayo umeongelea hapa kwamba pale kwake hata parking hamna, lakini parking yako imependeza sana, mipira mibovu sana pale, imevogue pale, Mercedes Benz and stuff like that.
Vogue, Benz, Mercedes.
Zile ndo dream car zako au kuna gari zingine ambazo unaona zifikiria, na kwa nini ulimkaribisha kwenye msafara?
Ah, si tutabishana kwenye misafara barabarani. Kama wewe msafara wako unaenda hivi, mimi utaenda hivi. Kwa hiyo tutakutana kwenye misafara barabarani, tutapungiana.
Oh yeah.
Kila mtu ana misafara yake.
To switch kwenye upande wa maisha ya Sallam.
Oh yeah.
Watu wengi wanajiuliza why Sallam mpaka sasa hivi hajaoa tena.
Mimi nishaoa.
Miaka toka 2011, ulioa 2011 tunaelewa. And then
I don't attack you in a good way, in a bad way or whatever it is, but it has to be business way. Na sipendi mtu a fake na kila kitu ambacho kilichopo. Tuwe real. Unajua ukishaamua kuwa real, kuwa real. Umeelewa vizuri? So nataka kutaka upitie katika mazingira hivi na hivi na hivi. Mimi sikupi booster ya kipumbavu.
Lakini uondokaji wa Mavoko na Harmonize ulikuwa vipi? Yeye alilipishwa pesa nyingi, lakini I mean hiyo pesa ambayo amekuwa anasema yeye ni nyingi, milioni 500 kama sikosei, milioni 500 sio milioni 600.
Pesa nyingi bei gani?
Lakini kwa Rich Mavoko imeonekana kwamba Diamond aliamua ku bless and then uendelee na kazi zako, maisha mengine yaendelee.
Mimi nadhani kwanza Rich Mavoko hakukaa sana.
Uondokaji wao ulikuwa na utofauti gani?
Oh yeah.
Kwa investment haikuwa kubwa.
Okay.
Umeelewa vizuri? Huyo unamwongelea, nadhani investment yake ilikuwa kidogo, ilifanyika kwa muda mrefu kwa sababu alikuja kwanza hajulikani. At least Rich Mavoko amekuja pale anajulikana. So I think in that matter, na haikuwa na ni kitu ambacho kila mtu kapewa mkataba wake kwa sababu yeye the last thing hata hivyo mtu anafanya kitu ambacho kwa mfano Rich Mavoko hakuja kudai account ya YouTube au nyimbo zilizokuwa kwenye YouTube. Umeelewa vizuri? Hakuja kudai mpaka leo. Kwa hiyo ikaona bwana, mimi bwana nitamalizana nao huko, mimi nitadili na zangu mpya na kila kitu. Kwa yule mwingine ambaye akawa anahitaji account yake ya YouTube, anahitaji rights zake zote za nyimbo na nini.
Right.
Na zile zimeandikwa kwenye mkataba kama hauwezi kuwa ukanunua right system zitengeneza for ambaye actually that amount is so cheap for 600 million kwa kununua right ya nyimbo. Unajua nyimbo kesho inaweza kutumika kwenye sehemu gani ukalipa hata bilioni 3.
Okay.
So naomba kusizungumzie katika amount ya muziki. Naomba usisahau biashara ya muziki. Biashara ya muziki ina hela.
Okay.
Umeelewa vizuri? Naomba usisahau kabisa. Naomba ma investor manani waekeze kwenye biashara ya muziki. Muziki umekuwa mkubwa, ndio maana unakuta wasanii wa Nigeria wanafanikiwa na nini. Kuna ma investor wakubwa behind the scene.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo naomba tusizungumze, sio atisho kaambia milioni 600 sio na nini, hela nyingi. Milioni 600 ni hela ndogo sana.
Okay.
Mimi nataka nijue kuna interview pia ulishawahi kufanya kusema kwamba WCB as a label ndo label pekee ambayo inaweza kumpa msanii akamiliki rights zake, akamiliki master zake.
Umeelewa vizuri? Yeah. Yeah.
Kwa upande labda kwa Harmonize tusimuongelee sana kwa sababu kashaondoka.
Yeah.
Let's speak about wasanii ambao wapo bado katika label, speaking about akina Lava Lava.
Yeah.
Je, kuna msanii yote wa label so far mpaka sasa hivi aliyewahi kuwafuata management na kusema kwamba anaomba master zake azimiliki wakati bado yupo katika label ya WCB?
No, hakuna. Unajua the thing is that tunakupa rights ambayo mkataba. Na narudia tena, siku zote lebo ambayo duniani, labda tumekusaidia hapa. Lebo ambayo duniani ambayo inajali wasanii ni WCB.
Nikagugo hiyo uongo.
Umeweka Google kabisa.
In terms of
So in terms of this, WCB ukisign mkataba, katika unaposign mkataba wa WCB, wewe unaanza kuingiza income as soon hela zinapoanza kuingia. Hakuna recoupment ya kwanza ya investing. Ile makato, hakuna makato ya labda ilifanyika video, imefanyika hivi, ilifanya cost ya kufanya promotion hivi, imefanyika hivi, hakuna makato hayo.
Makato yale.
Lakini lebo zote duniani kwanza wanakata hela ambayo ya investment, alafu ndio unaanza kupata pasenti ya kwako wewe.
Well, you invest. Okay.
Sikanya aliposti mkataba ule wa kwake ule, au mkumbuki?
Na ni percentage actually unapata.
Aliposti ni percentage leo. Kwa hiyo nenda kaangalia ule mkataba ambao ule una recoup kwanza, alafu watu wana.